Wife took a tent peg, and took a hammer in her hand. Unajua hii tent peg si ile peg ya kuhang nguo. Hema za kule desert ni sururu, ni chuma kubwa ndio inawekagwa ile sharp ya kukaza nini, ni tindo. Alafu akachukua hama, si nyundo ya kupigilia misumari, inapigagwa na hama. Bado tunaongea mambo ya moyo. Unajua wengine mnacheka, lakini mmebeba peg kwa mdomo yako. Kuna mtu sahi akizunguka na peg agonge kwa ndoa yako na kuambia jameni, hiyo ndoa imekwisha. Hebu ambia mwenzako, inua mikono juu nione kama uko na nyundo. Mmeinua mikono. Naweza kuwa na mtu kanisani na ana nyundo na ako na peg na hakuambii. Akafanya nini? And she went softly to him. Pole pole. Sasa mzee hata angesikia kitu, alikuwa anafikiria kama nilipatiwa maji, niliitisha maji nikapatiwa maziwa, then kile kitu kinakuja ni tunyama, tumaini, si matumbo, ni tumaini, tunyama. Hata angesikia mama akikuja alikuwa anajua the next time analeta ni chaku. Huyu ni si ni Wanyeri huyu mama ama alikuwa wa nchi gani? Mnasemanga wa huko ndio wabaya, si wabaya. Huyu ndiye alikuwa mbaya. Utaona vile alifanya. And he drove the peg into his temple. Temple ni kichwa. Yaani akafunua blanketi akute kama amejipindua, asiwe ameweka kichwa mahali hakuna. The temple ni hapa. Akawekelea nini? She placed the peg at the temple and went down into the ground, for he was fast asleep and weary, so he died. Alimpatia maziwa akamfunika na blanketi. Mtu amekaa kwa mlango, unalala kwa sababu amekulinda, lakini amewekelea pegi, akaweka na ni mama, akainua chuma nyundo akagonga. Kama risasi haikutoboa mtoto, nyundo ya huyo mama ilitoboa kichwa mpaka ikagonga the ground. Hiyo Biblia inasema angekuwa na risasi kupiga moja, hata kungekuwa mtu hospitali. Ambia mwenzako moyo. Kwa hivyo Biblia haidanganyi moyo wa mwanadamu. Mungu akasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kushinda vyovyote vile. Nani anaweza akausoma? Afadhali hata angewacha mwanaume wa wenyewe akimbie tu, akimbie na shida zake. Afadhali hangempatia hope. Afadhali hangempatia hope. Ni aibu mfalme kukufa mikononi mwa mwanamke. Afadhali akufe kwa mikono ya wanaume katika vita. Lakini aibu kubwa ni kwamba hata anapokufa, the whole of that nation iko na aibu. Aliuawa na mwanamke. Mungu anataka tuchunguze mioyo yetu. Kwa sababu gani? Hukumu ya huyu mtu imebebwa na huyo mama. Ni mtu wa kutegemewa. Ni mtu wa kutegemewa. Lakini amekufa kifo kibaya kwa sababu kuna mtu ako na moyo mbaya. Mtu mmoja aliniambia, afadhali mtu ambaye hupiga kelele na unajua ukimkosea umejua, badala ya mtu ambaye huficha, anaficha na anaweza akakumaliza.